On trial, coming soon on National Geographic Channel.
Serikali ya mpito ya Somali kwa ushirikiano na makundi yanayoiunga mkono yameuteka mji unaoaminika kuwa nguzo muhimu katika operesheni ya kundi la wanamgambo wa Al-Shabaab unaopakana na Kenya baada ya mashambulizi makali ya ndege za kivita. Makundi ya kivita ya mrengo wa magharibi yanayoungwa mkono na serikali ya nchi hiyo sawia na wapiganaji wanaoiunga mkono serikali hiyo Ras Kamboni waliuteka mji huo ulioko kusini mwa Somali katika mji wa Kokani, sehemu ya chini ya eneo la Juba karibu na mpaka huo wa Kenya. Duru zinaarifu kuwa tokeo hilo lilitokea baada ya makabiliano makali ya utumiaji wa mizinga mizito mizito ya kivita katika makao ya Al-Shabaab na waunga wake. Kwa mujibu wa afisa mmoja mkuu, serikali ya Somali imehoji kuwa japokuwa adui ameshindwa, watazidi na mashambulizi hayo dhidi ya Al-Shabaab na kuendelea kuwasaka wale wote wanaohusiano nao. Inaaminika kuwa kulikuwa na mashambulizi makali toka angani yaliyowalazimisha wafuasi wa Al-Shabaab wasiwe na la kufanya ila kusalimu amri na kutoweka kutoka mji huo.
Now close the border.
Ni hatua inayofuatia tangazo la Kenya kuchoshwa na visa vya utekaji nyara vya raia wa kigeni katika majuma matatu yaliyopita, ambao mtalii wa Uingereza, Ufaransa na sasa wafanyikazi wawili wa Hispania kutekwa karibu na kambi ya Dadaab wiki iliyopita. Huku majeshi ya Kenya yakiimarisha kukabiliana na Al-Shabaab hadi Somali. Aidha, majeshi ya Kenya yameripotiwa kuonekana kuingia hadi kwenye mpaka wa Somali kama thibitisho la azma ya kudhibiti usalama wa taifa. Charles Ochieng, KTN leo Jumapili.